Bwana, kile ambacho alikifanya Abdelhack Benchikha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pengine labda kinaweza kikafanywa tena na Fadlu Davids. Je, itawaumiza wana Simba ama itawafurahisha wana Simba? Lakini kabla hujajua ni kitu gani ambacho kimefanyika, kwanza subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambola, the Voice of Miracles. Tumeanza na haya kutokana na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa vyanzo vya ndani vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakumbuka wakati Abdelhack Benchikha anaondoka katika klabu ya Simba na kwenda katika klabu ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria, aliondoka na baadhi ya wachezaji. Inasemekana aliwataka watatu, lakini mmoja akamkosa, akaondoka na wachezaji wawili. Mchezaji ambao waliondoka nao nadhani tunajua ni Babacar Sall ambaye yupo mpaka hivi sasa, lakini Sadio Kanouté pia ambaye kwa hivi sasa yupo katika klabu ya Azam. Hivyo Abdelhack Benchikha aliwashawishi wachezaji hawa na wakakubali, wachezaji hawa wakaondoka, wakawaacha Simba wakiwa na pengo la wachezaji wawili ambao wote wanacheza katika eneo la kiungo, ingawaje baadaye wakaweza kupata watu sahihi ama watu mbadala wakaenda kukaa kwenye eneo hilo. Taarifa ambazo tumezipata kwa hivi sasa kuhusu kocha Fadlu Davids ni kwamba anamtaka Steven Desse Mukwala katika klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni pesa ambayo inazungumza ama mapenzi ya wachezaji ama nini ambacho kinaendelea. Kwanza nikusomee taarifa hii alafu then tuichambue kwa kina tuone kile ambacho kinafanyika. Kitaacha pengo kwa klabu ya Simba ama hakitoathiri kitu chochote. Taarifa zinazungumza kwamba Steven Desse Mukwala atasajiliwa na klabu ya Raja Casablanca dirisha dogo akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ataungana na kocha wake Fadlu Davids. Simba wamekubali kumwachia sababu wana machaguo mengi kama Jonathan Sowah na Suleiman Mwalimu, hivyo wamepanga kuleta mshambuliaji mwingine kuziba nafasi ya Mukwala. Nyota huyo afungi kwa sasa, kwa hiyo hata furaha imeshuka akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zilizopo zinaeleza kwamba kuna kiungo mwingine kutoka katika klabu ya Simba, naye muda na wakati wowote anaweza kaenda katika klabu ya Raja Casablanca. Kwenye kiungo inasemekana kwamba kwa hivi sasa Jean Charles Ahoua kama hana furaha hivi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu amehaidiwa pesa nyingi sana kama atakubali kwenda katika klabu ya Raja Casablanca. Lakini taarifa zinasema huenda wakafanya swap deal, kwa maana Papi Ousmane Sakho pamoja na kiasi cha pesa wachukue Simba alafu wao wamwachie Jean Charles Ahoua. Je, nani atafanikiwa kwenye biashara hiyo? Lakini hizo ndizo taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa. Lakini kwenye vikao ambavyo vimefanyika kwa siku mbili tatu ni kwamba viongozi wa Simba hawajaridhika na kile ambacho kimetokea kwa hivi sasa, kwa sababu taarifa ilikuwa ni kwamba klabu ya Ahli Tripoli ya nchini Libya walileta kiasi cha shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kumpata Steven Desse Mukwala na kila kitu kilienda sawa, lakini kocha Fadlu Davids akasema kwamba hataki mchezaji huyo aondoke kwa sababu anamuhitaji. Hivyo klabu ya Simba wakabaki naye. Lakini kabla ya mambo hajaenda, Simba walikuwa tayari wameshajiandaa msimu ujao kwenda pasipo Mukwala. Ndio maana wakaenda kumchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo, kwa sababu waliamini kwamba Mukwala hatokuwa naye, kwa sababu kiasi cha pesa kilichokuwepo ni kingi sana. Viongozi walikuwa tayari, lakini Mohamed Dewji aliongea na kocha Fadlu Davids akamueleza kwa namna gani anataka amtumie Steven Desse Mukwala. Mohamed Dewji akakubali, kwa hiyo akagairi kupokea hizo pesa, basi Mukwala akaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Isivyo bahati, muda mchache tu tukaona bwana Fadlu Davids ameomba kuondoka, kwa hiyo akaondoka, Mukwala akabaki. Kwa hiyo unaweza ukaona biashara imeharibika kiasi gani, kwa sababu tayari walishasajili forward mwingine, kwa maana waliamini pesa ambazo wangezipata kwa Mukwala nusu ingeenda kumleta Allan Okello, lakini nyingine ingebaki ingefanyika kwenye mambo mengine. Lakini kocha Fadlu Davids akaharibu mchongo huo na yeye kaondoka kawaacha. Kwa hiyo amewaacha Simba wakiwa wanahangaika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba je, hiki ambacho anakifanya Fadlu Davids analipa kile ambacho amekiacha, kwa maana pengo ambalo ameliacha Simba, Ama je, anaendelea kuwaumiza Simba kwa sababu anamchukua forward wao Steven Desse Mukwala? Je, Mukwala nafasi yake ipo vipi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Wakati interview ya mwisho ya kocha Dimitar Pantev amesema kwamba yupo mbioni kujua first 11 yake, kwa maana wachezaji ambao anawategemea kwenye safu ya ushambuliaji ni kwamba namba 9 ni Jonathan Sowah, winga ni Elie Mpanzu na winga nyingine ni Morris Abraham. Anasema kwamba anaamini hiyo ndo huenda ikawa first 11 yake, kwa maana umeona hapo Mukwala jina lake alipo, kwa maana kama ataondoka pengine labda anaweza siache pengo kwa klabu ya Simba, lakini bado ubora wa Steven Desse Mukwala utabaki pale pale. Kwa hiyo hiyo ni issue ya Steven Desse Mukwala. Lakini issue ya kiungo, taarifa ambazo zipo kwa chini chini ambazo zinajadiliwa ni hivyo kwamba Papia Ousmane Sakho na pesa kidogo ili wamwachie Jean Charles Ahoua. Je, kama Simba atakubali kufanya hivyo, unahisi kwamba bado atakuwa anaendelea kuijenga timu yao ama kuna namna unaona kwamba atakuwa wanaibomoa timu yao? Kwa sababu kama wachezaji watakuwa wanakuja na kuondoka, unaweza ukaona kwamba timu itakuwa ipo vile vile tu, inajijenga alafu inabomoka, inajenga alafu inabomoka. Tunakumbuka klabu ya Arsenal miaka ya nyuma huko wakati wapo na kocha wao Arsene Wenger, wakati yupo pale Arsenal tulikuwa tunaona walikuwa wanasajili wachezaji alafu baadaye wachezaji hao wakishajipata naondoka. Kina Samir Nasri waliondoka, kina Adebayo, kina Klich, kina Bakary Sagna na wachezaji wengi, kina Alex Sanchez, Cesc Fabregas na kadhalika, walikuwa wanaondoka wakati wao wanawahitaji. Je, kwa hili ambalo linatokea kwa Simba lina faida ama lina hasara kiasi gani? Basi wewe unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mabati. Wanatengeneza mabati ya aina zote, yale mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya mfano wa vigae, lakini pasipo kusahau yale mabati ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality ipo ofa, kwa maana misumari na usafiri utapata bure popote pale katika ardhi ya Tanzania. Wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini. Lakini moja ya faida kubwa ya wewe kuagiza bati na Bati Quality ni kwamba wana warranty zaidi ya miaka 10. Fikiria ukiweka bati leo ndani ya miaka 10, ikitokea changamoto yoyote wao wanakuja na kubadilishia bure. Fikiria ni faida kiasi gani ya wewe kuagiza mabati na Bati Quality. Basi bado hujachelewa, wasiliana nao ili wakuletee mpaka mlangoni kwako. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles, lakini wewe pia una nafasi ya kushare chochote kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye akaunti zetu za TikTok, Instagram na Facebook. Tunatumia Off Pitch TV, lakini ipo namba hapa ambayo unaweza ukatucheki kwa normal text ama kwa WhatsApp kushare nasi kile ambacho unakihitaji, ama na wewe kutangaza jambo lako labda kwa faida tu. Namba unaiona inapita hapo chini. Lakini mjadala ndo huo. Ile la kwanza la Steven Desse Mukwala kwako wewe umelitafsiri vipi? Lakini la Jean Charles Ahoua pia kwako wewe umelitafsiri vipi ama umelipokea vipi? Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Kubwa zaidi, subscribe Off Pitch TV.